Naitwa Mchungaji Esther Nyamizi Muhangwa. Ni muhanga ambaye sasa mwaka kesho nitakuwa nafikisha mwaka wa 40 nikiwa tayari nimepata ukimwi. Ni mchungaji na nilipata ukimwi nikiwa mdogo sana. Nilipata watoto 4, lakini wawili walifariki kwa ukimwi. Nimefanya kazi sehemu mbalimbali, lakini baadaye nikamwomba Mungu, ukifika mwaka 2015 nitampa zawadi. Sikuona zawadi ya kumpa Mungu, nikaona niache kazi, nikaingia shambani mwa Bwana kumtumikia.
Katika kuelekea maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani, ambapo katika mkoa wa Geita maadhimisho hayo yanatarajia kufanyika wilayani Nyang'hwale, huku mgeni rasmi akiwa mkuu wa mkoa wa Geita Martin Shigela, ambapo katika halmashauri ya mji Geita wameadhimisha siku 16 za kupinga ukatili kuelekea siku hiyo, huku mgeni rasmi akiwa ni katibu tawala wilaya ya Geita Lucy Beda. Katika siku hizo za kupinga ukatili tumekutana na mchungaji Esther Muhangwa ambaye anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa kipindi cha miaka 40 hadi sasa, ambaye ametoa ushauri kwa waathirika wa ugonjwa huo na wengine ambao hawajaambukizwa ugonjwa huo, huku kauli mbiu ikisema chagua njia sahihi, tokomeza ukimwi. Hizi ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo kutokea mjini Geita. Mimi ni Baraka Fulgence.
Naitwa Mchungaji Esther Nyamizi Muhangwa. Ni muhanga ambaye sasa mwaka kesho nitakuwa nafikisha mwaka wa 40 nikiwa tayari nimepata ukimwi. Ni mchungaji na nilipata ukimwi nikiwa mdogo sana. Nilipata watoto 4, lakini wawili walifariki kwa ukimwi. Nimefanya kazi sehemu mbalimbali, lakini baadaye nikamwomba Mungu, ukifika mwaka 2015 nitampa zawadi. Sikuona zawadi ya kumpa Mungu, nikaona niache kazi, nikaingia shambani mwa Bwana kumtumikia. Nikawa najihusisha na kazi za kuhudumia jamii wakiwemo wajane. Namshukuru sana Mungu, serikali iliona, na baadaye wakati wanatafuta mjane nikiwa kijijini kabisa waliniita kwa sababu tulikuwa tukienda sehemu mbalimbali, gerezani, mahospitalini. Namshukuru sana Mungu kwa namna ambavyo amenitetea. Kati ya watoto 4 nimebaki na watoto wawili, wa kwanza na wa pili. Wa kwanza na miaka 36 sasa. Namshukuru sana Mungu. Ninachotaka kuzungumza katika kusanyiko hili, mheshimiwa, kwanza namshukuru sana Rais kwa kulitambua kundi hili la wajane na kutuweka kwenye makundi maalum. Namshukuru sana pamoja na viongozi wote wa serikali ya Jamhuri ya Tanzania. Mungu awabariki sana. Ninayo heshima kubwa katikati ya kusanyiko hili ya kwamba chagua njia sahihi kutokomeza ukimwi. Njia sahihi mojawapo ni kujikubali. Ukijikubali utatokomeza ukimwi. Ukijificha utaeneza ukimwi. Ukijikubali ndoto zako zitatimia. Ukijikubali utafanya mambo makubwa na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ni mchungaji. Kwa nini nalizungumza hilo? Kumekuwa na hali fulani ambayo hata mimi nilipitia miaka ya 2005 na 6. Nikaenda sehemu nikaombewa na nikaambiwa ya kwamba nisitumie tena dawa. Na kweli niliacha dawa na hali yangu ilidhoofika. Nini ninachotaka nikwambie? Dawa ya ukimwi haijapatikana. Mungu wetu wa mbinguni ameweka vipawa kwa watu. Leo hapa tunawaona wengine wanachukua video, wengine wanafanya hiki. Mungu wetu ameachilia, kila mmoja amempa cha kwake cha kufanya.
Unapoambiwa dawa ya ukimwi haijapatikana, haijapatikana kweli, liamini. Haijalishi utaenda kupima ukakutwa negative. Kama ulishapima, pima labda zaidi na zaidi, kwa sababu wale wadudu huwa wanajificha. Wanapojificha unaweza ukapima ukakutwa hauna, lakini ukiacha dawa kuna siku ataibuka. Nimepoteza marafiki zangu wengi sana, ndugu zangu wengi sana, kwa sababu walipuuza, na saa nyingine walipokea mapokeo yanayowaambia kwamba usitumie dawa. Mimi nimekuwa nikitumia dawa, nimekuwa nikihamasisha watu kutumia dawa, na wengine wanaona aibu hata kwenda mahospitalini. Wamekuwa nikiwahamasisha basi waende hata mbali. Ni kwa nini? Kwa sababu mtu anakuwa hajajikubali. Ukijikubali, kwa sababu sasa hivi unaweza ukaolewa tu hata na mtu mwenye ukimwi na ukawa na familia. Wangapi wananielewa? Kwa hiyo unatakiwa ujikubali. Zamani ndio tulikuwa tunahangaika tunapata watoto wenye ukimwi, lakini sasa hivi wapo watu wameolewa na mtu ana ukimwi, lakini wanapata watoto wakiwa salama. Na katikati ya kusanyiko la watoto wengi ambao sisi tuliwapata, kwa sababu maambukizi yalikuwa yanaanzia tumboni, leo ndio maana hawapo. Lakini leo kuna watoto wanazaliwa wakiwa salama. Ninachotaka kuwaambia ni kwamba haijalishi, kwa sababu kizazi hiki wapo wengi ambao walizaliwa wakiwa tayari wameathirika kutoka tumboni. Ninaona mimi watoto wa ndugu zangu wengi wako vyuo vikuu, wako wapi, watapata familia baadaye, lakini wamejikubali, wanaenda wanachukua dawa, wanatumia dawa vizuri. Nataka niwahamasishe ndugu zangu, usijifiche. Wewe uliyezaliwa na ukimwi usijifiche, jiamini, amini ya kwamba mambo makubwa yako mbele yako. Nina miaka zaidi ya 60 sasa. Nikikwambia mwili wangu ulikuwa umeoza, nilikuwa mwembamba sana, kilo 31, lakini Mungu amenirudishia uhai, niko vizuri. Nilikuwaga sina nywele, lakini leo nina nywele. Nilikuwaga ninatononoka maji, lakini leo sina maji tena. Nataka niwatie moyo katika kusanyiko hili. Haleluya. Haleluya. Kwamba tokomeza ukimwi, chagua njia sahihi, jikubali. Jikubali. Siku za mwanadamu zimehesabiwa na Mungu. Leo utaambiwa acha kutumia dawa, umepona, lakini kesho utapata malaria, utaenda. Kwa nini huambiwi kwamba kuanzia sasa usiende hospitali? Utaacha dawa za ukimwi, lakini kesho utaenda kutafuta dawa ya malaria. Je, inaleta umaana? Haina maana. Kwa hiyo nilichagua kujikubali. Nimekuwa nikitembea nikiwaambia watu kwamba mimi niko salama kwa kipindi chote hicho. Mwaka kesho tangu 85, mwaka kesho nafikisha miaka 40. Namtukuza sana huyo Mungu wa mbinguni.
Kwa kweli mwenyekiti wa wajane kwa namna ya pekee kabisa, na kuombea Mungu akubariki sana na nakushukuru sana kwa hotuba yako iliyokuwa na nguvu ambayo iligusa watu, kina mama, vijana na wote waliokuwepo hapa. Mungu akubariki na akupe maisha marefu zaidi. Makofi mengi kwa mwenyekiti wetu. Ndugu zangu, kama mlifuatilia kwa ukaribu hotuba yetu wakati inasomwa na mratibu wetu wa udhibiti wa ukimwi, tuliambiwa katika kipindi hiki cha Januari mpaka Oktoba watu karibu 61,455 waliweza kupima VVU. Na katika hao tumeambiwa maambukizi ni kati ya watu 1,176. Na katika hizo takwimu akina mama wanaonekana wameambukizwa kwa wingi zaidi kuliko wanawake. Lakini vile vile tukaambiwa kwamba katika kundi kubwa ambalo limepata maambukizi ni vijana ambao ni kati ya miaka 15 mpaka miaka 24, na katika hao 80% ni wasichana.
Ndugu zangu, nafikiri unaweza ukapata tafakari ama tafakuri katika kichwa chako au katika vichwa vyetu kwamba tunaambiwa kundi kubwa ambalo ni miaka 15 mpaka miaka 24. Miaka 15 mpaka miaka 24, ndugu zangu mlioko hapa, ni kundi la vijana wadogo wadogo kabisa ambao wako shuleni. Kwa umri wa shule manake wako hao vijana wanaanza kidato cha kwanza. Lakini tunaambiwa ndio kundi kubwa ambalo limepata maambukizi na kati yao 80% ni wasichana. Kwa hiyo nataka tu tuone ni namna gani tatizo hili ni kubwa na namna gani vijana wetu wanapata maambukizi kwa wingi kabisa. Vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa, vijana ambao ndio taifa linawategemea. Vijana wote wakipata changamoto kama hizi, je, taifa litakuwa na vijana wa namna gani? Je, sisi kama familia tutakuwa na vizazi vya namna gani? Kwa hiyo ni lazima tuone tunalo jukumu kabisa kubwa kabisa la kuendelea kulitazama jambo hili kwa jicho la tofauti, lakini vile vile ni lazima tulitazame tatizo hili kwamba lipo. Unajua, wakati mwingine mtu asiposikia habari fulani mara kwa mara anaweza akajidanganya kwamba tatizo hili halipo. Huwa napenda sana, kwa mfano, kama ukipita katika maeneo ya ujenzi wa majengo makubwa makubwa, wanakuwa wamebandika mabango alafu wanasema ukimwi upo. Wangapi wameshawahi kuona? Wangapi wameshawahi kuona? Yani ukiwa unapita kama kuna ujenzi unaendelea, wewe soma tu lile bango vizuri, wanakuendelea pale, wanakuelezea engineer ni nani, ujenzi utachukua muda gani, lakini lazima waweke kwamba ukimwi upo. Hiyo maana yake nini? Yaani hiyo maana yake ni kwamba wanatukumbusha kwamba jambo hilo lipo. Lisipotajwa sio kwamba maana yake halipo, hapana, maana yake lipo. Na kama lipo basi nataka tuchukue juhudi kubwa kabisa kuendelea kupinga na kutokomeza maambukizi. Ndugu zangu, tumeambiwa hapa ziko tabia mbalimbali ambazo zinaweza kuleteleza maambukizi, tabia hatarishi ambazo zinaweza zikasababisha maambukizi ya ugonjwa huu au ya tatizo hili au ya changamoto hii. Tumeambiwa kabisa kwamba kwa mfano ulevi uliokithiri. Ulevi uliokithiri. Mtu anapokuwa anakunywa pombe kupita kiasi, maana yake ni kwamba anakuwa katika hali ya kutofanya maamuzi sahihi. Anaweza akafanya jambo ambalo asingeweza kufanya kama angekuwa hajalewa. Kweli au sio kweli? Ndugu zangu, kweli sio kweli? Mtu anapokuwa anakunywa pombe kupita kiasi, kiasi kwamba utashi wake na ufahamu wake na akili yake ya maamuzi inakuwa haipo. Kwa hiyo anaweza akafanya jambo ambalo asingeweza kufanya kama angekuwa hajalewa. Tabia kama hizi hatarishi zinaweza kumsababisha mtu akapata maambukizi ya VVU. Kwa nini? Anaweza akalala na mwanamke yoyote, kwa sababu hafanyi maamuzi sahihi kwa wakati huo ambao tayari amefanya nini? Amekwisha kulewa.
Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi hiki changamoto zilizojitokeza katika utekelezaji wa afua kupambana na virusi vya ukimwi ni pamoja na ushamiri wa maambukizi mapya kwa vijana hasa wa kike, mwitikio mdogo kwa wanaume kujitokeza kupima VVU, uhaba wa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa afua ukimwi, uhaba wa wataalamu wa idara ya afya, mwitikio mdogo wa vijana kutembelea vituo vya kutolea huduma rafiki kwa vijana, kuongezeka kwa maeneo mengi ya starehe ambayo yanaongeza uhatarishi wa maambukizi ya virusi vya ukimwi hasa nyakati za usiku. Pamoja na kwamba tunakuwa na changamoto hizo, halmashauri bado inaendelea kuweka mikakati ambayo ni kuendelea kuelimisha jamii ya wajibu wao katika mapambano dhidi ya ukimwi, ikiwemo matumizi sahihi ya kondomu, kuhimiza jamii kuchangia huduma za mapambano dhidi ya ukimwi, kuomba serikali kuongeza ajira kwa wataalamu wa afya, kubuni vyanzo vya mapato ili kuwezesha kuondoa utegemezi wa fedha za wadau wa maendeleo, kuendelea kufanya upimaji nyakati za usiku hasa maeneo ya starehe na kuwaunganisha kwenye huduma za tiba na matunzo kwa wale wanaogundulika kuwa na maambukizi ya virusi.